Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Naacha nyuma, nasema alhamdulillah. Da, sikuamini Babu Sefu.
Ndio.
Sikuamini. Manake kaburu anaotea kama vile ananusa. Yaani unaweza ukasema ananusa.
Mm.
Basi nikawaacha nyuma wale huyo mpaka Rylands. Kitu cha kwanza nafika na mguu nagonga kengele niingie ndani tu.
Mm.
Mr. Lee anatoka, "Abdul, where is the gun?" Naambia, "This is the gun." Anaambia, "Abdul, don't do that. Don't walk with it." Naambia, "Mr. Lee, me I was forgetting.
Mm.
The time I tell you, you must me, I take off there in mining bag. I have it in my body." Naambia, "Abdul, don't do that again, Abdul. Don't do that, Abdul, again. What you going to do in Guguletu?" Naambia, "I was going to see that old mommy. She was sickness."
Mm.
Alikuwa anaumwa yule mama alikuwa anakaa naye yule, nilikwenda kumuona.
Mm.
Naambia, "Okay, Abdul." Nampa ile bunduki na ingia zangu ndani, navua ile bullet proof vest.
Mm.
Babu Sefu nzito hiyo. Hiyo nzito, kama unakuwa unashinda nayo kutwa nzima ujue utakula ile mbaya.
Mm.
Manake nzito ile nguo.
Hatari.
Nzito Babu Sefu.
Kavua.
Kavua ile nikaiweka ndani kule.
Mm.
Katulia zangu ndani sasa, akili inaniambia tokea asubuhi siku ile nimevuta mara hii mara moja.
Moja.
Ngoja kwanza nitengeneze unga. Manake Babu Sefu unga unakwenda zaidi ya chakula.
Mm.
Yani chakula hakina umuhimu kama unga.
Kama unga. Mm.
Lakini kumbe uongo, unajidanganya tu akili. Hela inapotea, afya inazorota.
Mm.
Akili inazidi kudipendi na kitu kama kile.
Sasa.
Basi nikakaa zangu ndani mle Babu Sefu. Kafanya kwanza mambo yangu.
Mm.
Na Babu Sefu, siri ya unga, unaweza ukawa una njaa ya kutwa nzima.
Mm. Ah.
Alafu ukawa una arosto.
Mm.
Basi nakwambia Babu Sefu, huwezi ukala kwanza.
Lazima ule unga kwanza.
Lazima uvute. Alafu ndo ufikirie kula. Yaani bila hivyo huna kitu utakachokifanya. Yaani lazima uvute na ndo ufikirie nini? Kula.
Kula.
Ndo kama mimi kuingia tu mle ndani. Ilibidi nitoe unga niweke chini nisage. Nikavuta ule unga. Kuvuta ule unga pale pale ukanikumbusha, bwana kuna unga mwingine sehemu nimeuweka.
Mm.
Nikaenda nikaupekenyua kwenye kochi kama vile chini. Kweli nakuta unga mwingine upo. Da! Najiuliza sasa hii langu si bora ningekuwa nimeiweka. Kumbe unga nao mwingine. Alafu mimi nimejiona sina unga, hela yangu nimeenda kutoa tena kwenye unga mwingine.
Mm.
Maisha gani haya?
Unaweza kujilaumu sasa.
Ndani ya nafsi tena hapo ndo nimeshavuta hapo, ndo najilaumu maisha gani haya, kuwa kila kitu kiwe unga, kila kitu kiwe unga.
Mm. Mm.
Kumbe ndo ulivyo tabia zake. Shaona Babu Sefu, kumbe ndo ulivyo tabia zake.
Mm.
Basi nikatengeneza unga wangu nikavuta pale. Nikavuta ndo akili sasa inakuja. Da, bwana kule Guguletu, kwa nini mmeenda na ile bunduki?
Mm. Unajilaumu hapo.
Kwa nini mmeenda na bunduki?
Lakini hujakamatwa sasa.
Alafu kule kule Guguletu nasi nayo bunduki yangu.
Mm.
Mr. Lee nilivyompa, au sio bwana? Pale pale namuona anaifungua ndani ile. Kaba, kaangalia risasi.
Umeangalia. Mm.
Ziko vile vile au huyu kaenda kutumia akazikuta ziko vile vile.
Mm. Vile vile.
Lakini sasa Babu Sefu kama mtu anataka kutumia, si anaweza akaja na risasi zake mfukoni.
Mm. Ah.
Akatumia zile, akatumia zile, alafu akazijaza tena.
Mm.
Nikaona poa, mwache.
Funga bunduki yake akaenda zake ndani, na mimi nikaingia ndani kwangu nikatulia. Siku ile Babu Sefu nililala mchana kuanzia ile niliovuta ile.
Mm.
Nikusema ngoja nipumzike. Sikuwa saa 12 mpaka nakuja kushtuka saa 8 usiku.
Mm. 8 usiku.
Ndo naamka nashtuka. Nitakula nini? Uangalia na vijimkate sijui na mayai, nikakaanga nikala, ndo nikalala.
Lakini rasta alikuwa upendi ugali.
Ugali Babu Sefu kutengeneza ugali inakuwa gharama. South Africa, kusema utengeneze chakula kile kamili kinakuwa gharama.
Usoje? Mm. Gharama make yesu na mkate mako 5 si ndo nini sijui.
Ndo vyakula vya yani ndo vyakula vya urahisi rahisi vile faster faster, yani fast food ile.
Mm. Baga nini?
Lakini ukisema ukae sasa utengeneze ugali hivi nini, inabidi yani uende dukani ukachukue labda maini, kuku, uje ukae utengeneze. Sasa ikawa wewe ni mtu wa kazi kazi hivi, huwezi hivyo vitu. Mpaka Jumapili, Jumamosi, Jumapili ndio utakuwa unatengeneza hivyo.
Uko free.
Watu wanaotengeneza vyakula hivyo kila siku ni watu wa bichi.
Aha. Mm.
Manake wao si wako bichi kule.
Mm.
Wakichanga tano randi tano tano ngapi, watu wanamtuma mtu anaenda kuchukua vikundu chuna nini, chatoka kitu.
Mm.
Ushaona bwana, lakini si ilokuwa huku mitaani huwezi hiyo. Unaona bwana Babu Sefu, nikalala ile siku.
Aha.
Volala subuhi subuhi, Mr. Lee ananiamsha bwana. Dul, nikaamka na ambia today we going Mitchells Plain town center. Nikaambia okay. Today we going town center and we must pass Ethron Industry, go down there.
Mm.
We must take tiling machine. Nikamwambia kule Mitchells Plain sipo tiling machine. Anaambia lazima iwepo mbili.
Mm.
Mlango ule mkubwa lazima upande wa kule awepo mtu na upande wa huku awepo mtu, kwa sababu kunakuwa na foleni ndefu.
Mtu.
Anaambia ile tiling machine moja kule dukani kunakuwa na long queue. Yaani ile watu kusimama hivi kwenye mstari. Anaambia unakuwa mrefu.
Mm.
Sasa inabidi tuchukue mashine mbili.
Mbili. Mm.
Basi akanipitisha kule godown kule, akafungua mwenyewe akaingia ndani, tukaingia wote ndani. Tukaenda tukatafuta mashine kule tukaiona. Nikaitia kwenye black bag, fuko la nylon meusi, nikaibeba ile mpaka kwenye buti ya gari tukafunga.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Bora, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Akafunga mlango wake mwenyewe godown, kaondoka. Kwenda zetu Mitchells Plain. Naingia barabara kubwa. Tunatembea. Sijui ilikuwaje Babu Sefu.
Mm.
Alikuja mtu nyuma na gari unaambiwa, akatuingia nyuma.
Mm. Pu. Mkasema mshauliwa tayari mshavamiwa.
Babu Sefu, Mr. Lee aliingia bonge la hofu naambiwa. Ikaile ikapaki gari kando na yule jamaa naye akapaki. Kushuka yule jamaa yuko ndinge ndinge, kalewa kinoma no.
Kinoma noma.
Dakika ile ile polisi nao hao wamekuja. Jamaa kalewa, kuangaliwa kalewa, akapigwa faini pale pale. Watu wakampiga pingu. Ikaitwa roll toll. Ikachukua ile gari yake. Mr. Lee anambia, so Abdul, now I'm going to leave you Mitchells Plain. I'm going police station. Nikamwambia okay, Mr. Lee. Akaenda mimi akaniacha kule Mitchells Plain.
Mm.
Anambia weka tu nyuma.
Gari lilikuwa imeumia sana kwenu. Mm.
Akagonga nyuma yote kwenye taa. Avunja imebonyea yote BMW hiyo.
Mm.
Akaniambia naenda polisi, sijui itakachokuwepo huko. Basi akaja akaniacha kule Mitchells Plain kule. Mimi nikatoa ile mashine nikaipeleka dukani. Kamuuliza vipi vitu vyako hivi vipi? Akaniambia Abdul, hivi acha umumu. Sema ile mashine pale iwekwe kwenye meza yake iwashwe. Kuna mtoto mmoja pale anaitwa Miriam,
Mm.
mtoto wa Kikaladi.
Huyo kidogo ndo kenda shu, alishamwambia kwamba ikija ile tiling machine yeye ndo atakaa pale.
Shule.
Basi mimi nilipokwenda kuiwasha kuiangalia nazo rola zake za karatasi zile.
Mm. Mm.
Nikamwambia yule Mary, bwana wewe ndo unaambiwa ukae pale. Akakaa pale yule dukani. Mimi kwa siku ile Babu Sefu ilikuwa sina kazi.
Mm. Mm.
Nikwenda tu kwenye sehemu kwenye kiti, ikawa nimekaa tu kwenye kiti. Naangalia movement tu ya mle dukani mule.
Ndani.
Tumekwenda tumeshinda pale, tumeshinda mpaka nafika saa 11.
Mm.
Mr. Lee anakuja na gari nyingine tena.
Mm.
Ananiambia, Abdul, that one we already leaving. They take it to the garage to repair it back.
Mm.
Kaambia okay. Ananiambia that man is a stupid. The same time they cause accident like that. Always the colored is a stupid. Ananiambia Mr. Lee, siku zote makaladi wapumbavu wa careless yani. So angalifu. Ndio maana hao staili zao za maisha yao kama Marekani, bunduki wao wanaona ndo kitu kikubwa sana, kila mtu anacho humu nini, yani wanajifanya kama Marekani, ndio maana wanauana ovyo mitaani kwao.
Muhimu.
Na kweli Babu Sefu kama hiyo Manning Begi,
Mm.
yani kila ikifika Friday kwenda Jumamosi, Jumapili, yani unasikia kabisa bunduki zinalia. Yani wanapigana makundi eti. Yani makundi kwa makundi.
Kama mchezo yani.
Kama utani, lakini sio utani yani. Mpaka polisi wanakuja vile. Mimi mara nyingi nilikuwa nikikaa pale nini Tambo Square, nasikia bunduki zinavolia Mining Bag.
Mm.
Mpaka mamangu mmoja wa Kisutu ananiambia, "Eh, uko lani?
Mm.
We mamela zo gani ma? Colored they shoot each other."
Mm.
Yani Imani Sefu nimekuja kuchunguza ile South Africa, eh?
Mm.
Bora kidogo watu weusi wana ustaarabu fulani.
Mm. Ustaarabu fulani hivi.
Na colored mwenye ustaarabu umkute awe Muislamu, so wale walong'oa meno yale.
Mm. Mm.
Wale hawana ustaarabu Babu Sefu.
Waliong'oa meno eh?
Yani kama machizi fulani. Naona Babu Sefu bwana.
Mm.
Basi siku ile mimi nikashinda pale dukani sana, yani kama mimi ndo bosi pale dukani.
Mm.
Hamna bosi mwingine sasa, bosi ndo mimi.
Yeah.
Na wote wanajua kwamba huyu hapa huyu na yule Mr.
Mm.
Lee ni mtu kama na ndugu yake yani.
Mm.
Anapokuja yule huyu lazima atakuwepo. Na nikikaa mimi kweli pale dukani hamna habari za kiduanzi, kila mtu kanyamaza kimya, wanafanya shughuli zao.
Kima naogopa.
Ndio mara kibao Mr. Lee ananiambia, Abdul, you must looking for the wife for you. Katika wale wanaofanya kazi mle kwenye maduka, ananiambia chagua mke humu uoe.
Yaani uchague mmoja hapa.
Ananiambia Mr. Lee, I don't have that attention. Yani sina mwelekeo huo.
Mm.
Anaambia Mr. Lee, anauliza kwa nini? Naambia all I see they are crazy woman. Mr. Lee ananiambia okay, it's true Abdul, you know.
Mm.
All the crazy woman, all they are stupid. Unaona mimi Babu Sefu.
Mm.
Basi sasa tukarudi nyumbani kule, mimi na Mr.
Mm.
Lee. Siku zikawa zimeenda.
Nimepita.
Katika zile siku, kuna siku dada yake Mr.
Mm.
Lee alishawahi kuniita mimi kwenda kule kwao Pelgon Park.
Mm.
Nakumbuka Manisefu, ikawa sija kwenda.
Yeah. Hujawahi kwenda.
Basi akaja akaleta tena taarifa kwamba wanafanya visomo, wana jina lao wanaita wakifanya visomo vya Qur'ani hivi.
Mm. Mm.
Kanambia Abdul lazima aje. Kwa hiyo mi lazima nende.
Uende.
Tena hiyo tuko na Mr. Lee sasa, tunatoka kule Mitchells Plain tunarudi.
Mm.
Ndo anapigiwa simu kwenye gari na dada yake. Bwana, Ijumaa hii tunafanya kisomo Pelgon Park, lakini Abduli lazima aje.
Bora usije wewe lakini Abduli aje.
Yes, anamjua mwenyewe, asipotaka akitaka atakwenda, asipotaka anambia Abduli lazima aje huko.
Mm. Mm. Mm.
Basi tumekuja, mimi nasikia vile wanavyoongea kwenye simu, lakini hakutaka kunambia. Umeona mama Nsefu, mpaka nafika nyumbani nampa bunduki yake, Naenda ndani baadaye ndo akaja kule ndani kule.
Mm. Mm.
Kwa sababu yani yupo katika ile system nakwambia Bab Sefu ya kunichungu.
Mm. Na kuchunguza.
Huyu anatumia kitu gani? Kwenye ulevi hajawahi kuniona hata siku moja akiwa nimelewa au na mashanga shanga ya ulevi, hata siku moja hajawahi kuniona.
Moja. Mm.
Lakini Abdul, mbona hela
Hazimtoki.
hazimtoshi?
Hazimtosha zi yani zi.
Mbona sioni akinunua vitu muhimu na hizi hela nazompa?
Mm.
Basi mimi nilipoingia zangu ndani kule, nimekaa nimekaa kaa, nishavuta. Nasikia anagonga kaka kaka. Basi nilinunua carpet kama vile tap, nikasukuma vile vitu vizagazaga vyangu vichip chip chini ya carpet, alafu nikalifunika. Nikamfungulia akaingia ndani.
Mm.
Kiingia ndani anakwenda kote mpaka chooni anaangalia huko.
Mm.
Ukiwa sio msafi anakutoa nishai. Yaani yoyote anakuja anachunguza.
Funguka eh?
Naona bwana Mr.
Mm.
Seif. Basi alipokuja kule ndani ananiambia, "Abdul, yesterday, no, not yesterday, today
Mm.